Sual: ya akhi al-aziz, jaa shakhsun dhu qamisin aswada fi qaryatina faqala la tasihu salatu al-jum'ati wal jamaa khalfa imamin fajir, fahal huwa sahihun fi shari'ati al-islamiyya? Ewe ndugu yangu mtukufu, amekuja mtu mwenye kanzu nyeusi katika kijiji chetu akasema haisihi swala ya Ijumaa na jamaa nyuma ya imamu mwovu. Je, madai haya ni sahihi katika sheria ya Kiislamu?
الجواب: اعلم يا أخي أن بعض الناس لا يعلمون أمور دينهم، ثم ينهضون إلى العبادة بغير علم، يلعبون بها ويضيعونها وهم لا يشعرون، لأن شريعة الإسلامية تقول: ومن ترك الجمعة والجماعة خلف الإمام الفاجر فهو مبتدع عند أكثر العلماء، والصحيح أنه يصليها ولا يعيدها، فإن الصحابة رضي الله عنهم كانوا يصلون الجمعة والجماعة خلف الأئمة الفجار ولا يعيدون، كما كان عبد الله بن عمر يصلي خلف الحجاج بن يوسف، وكذلك أنس رضي الله عنه وعبد الله بن مسعود رضي الله عنه وغيرهم يصلون خلف الوليد بن عقبة بن أبي معيط، وكان يشرب الخمر حتى إنه صلى بهم الصبح مرة أربع، ثم قال: أزيدكم؟ فقال له ابن مسعود: ما زلنا معك منذ اليوم في زيادة. Jua ndugu yangu kwa kwamba baadhi ya watu hawajui mambo ya dini yao, kisha wanakumbuka kwenye ibada pasi na elimu, anacheza kwenye ibada na ananyongesha na hali ya kuwa wao hawatambui, kwa kwamba sheria ya Kiislamu inasema mwenye kuiacha swala ya Ijumaa na jamaa nyuma ya imamu ovu, basi mtu huyo ni mzushi mbele ya wengi wanachuoni. Na kauli iliyokuwa sahihi ya Imam Muslim kwa kwamba yeye ataiswali hiyo sala na wala hatairudia, kwa kwamba masahaba ya radhi Mwenyezi Mungu wao walikuwa wanaswali Ijumaa na jamaa nyuma viongozi waovu na wala hawarudii hiyo swala, kama alivyokuwa Abdullah ibn Umar anaswali nyuma Hajjaj ibn Yusuf, na kama hivyo anasema mwenye radhi Mwenyezi Mungu yeye na Abdullah ibn Mas'ud amwenye radhi Mwenyezi Mungu yeye na wasio kwa wao wanaswali nyuma ya Walidi ibn Uqba mtoto wa Mu'ayth, na alikuwa anakunywa tembo mpaka hakika yeye anaswalisha wao swala asubuhi wakati fulani. Kisha akasema Walidi mtoto wa Uqba, nimekuzidishieni? Akasema kumwambia yeye Ibn Mas'ud, hatukuacha kuwa na wewe tangu siku ya leo katika kuzidisha. Wa fi sahihi anna Uthman ibn Affan radiyallahu anhu lamma usira salla bin-nas shakhs fasala sa'ilun Uthman innaka imamu amma wa hadha alladhi salla bin-nas imamu fitna, faqal ya ibn akhi inna as-salata min ahsani ma ya'malu an-nas fa idha ahsanu fahsin ma'ahum wa idha asa'u fajtahid isa'atahum. والفاسق والمبتدع صلاته في نفسها صحيحة، فإذا صلى المأموم خلفه لم تبطل صلاته، لكن إنما كره من كره الصلاة خلفه، لأن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر واجب. شرح عقيدة الطحاوي. هذا. Na katika kauli iliyokuwa sahihi kwa kwamba Uthman ibn Affan amwiradhi Mwenyezi Mungu yeye, zamani alipozuiliwa aliyosalisha watu mtu akauliza mwenye kuuliza kumuuliza Uthman, hakika wewe ni kiongozi wa watu wote na huyo ambaye anawasalisha watu ni imamu wa fitna. Akasema Uthman, ewe mtoto wa ndugu yangu, akasali katika vitu vizuri ya vile ambavyo wanaifanya watu, basi pindi akitenda wema hao viongozi tenda wema pamoja nao, na pindi akitenda uovu hao viongozi basi jiepushe na uovu wao. Na mtu fasiki na mtu mzushi swala yake katika nafsi yake ni sahihi, basi pindi akiswali maamuma nyuma huyo mtu muovu haikubatilika swala yake, lakini amekufanya makuruhu yule ambaye ameifanya makuruhu swala ya mtu fasiki.
Kuswali nyuma yake, na kwamba kuamrisha wema na kuwatazama waovu ni kwenye kupasa. Isome sherehe ya Aqida Tahawi utakuta masala hayo. Hadha yafahamu vyema hayo. Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.